Wapendwa katika Bwana, nawatakia baraka za Mungu katika Krismasi hii. Mungu aliyejifunua kwetu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo atubariki sisi sote. Ujumbe wa mwaka huu kwamba Yesu amekuja akiwa neno, neno ambaye ndiyo muumbaji, lakini yeye neno ni nuru, nuru inayong'aa gizani. Ulimwengu uliojaa giza, giza la mauaji, giza la vita, giza la kila aina, nuru imefika kwetu. Anatuamuru kwamba sisi sasa tukaiangaze nuru hiyo katika ulimwengu huu. Sisi ni nuru ya ulimwengu, nuru inayoakisi kutoka nuru kuu hii Yesu Kristo. Sisi tukawe nuru katika ulimwengu huu uliojaa maasi na maovu mengi, tukaangaze huko. Wasiopatana wakapatane, wanaoendeleza vita wakamalize vita, wanaoleta vurugu katika ulimwengu huu wakamalize vurugu hizi. Sisi tulio nuru tukailete nuru ikang'ae katika ulimwengu huu. Na nuru hii ianzie kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, mahali popote tulipo tukaonyeshe nuru hii. Ulimwengu mzima ukaangaziwe nuru ya kweli na giza likaondoke. Na Mungu atubariki sote na watakia Krismasi njema na heri ya mwaka mpya unaokuja. Amen.
Tunashukuru kwa kweli kwa kipindi hiki tumekuwa na sikukuu nzuri ya Christmas ambapo tumeweza kusikia neno la Mungu ambalo linatusisitiza zaidi juu ya kuandaa maisha yetu kwa ajili ya kumpokea Mwokozi aliyezaliwa, azaliwe katika mioyo yetu ili aweze kukaa pamoja nasi. Na katika kipindi hiki cha sikukuu ni vizuri wa Kristo tukaendelea kumpokea huyu Kristo aliyezaliwa katika mioyo yetu, tukaendelea kusherehekea sikukuu yetu katika utukufu wake, ili jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Tunashukuru pia hata kwa ajili ya washarika wetu ambao wameweza kuhudhuria ibada na kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo, waendelee kuutendea kazi katika maisha yao ili tupate kumgeukia Mwokozi wetu Yesu Kristo aweze kuyashika maisha yetu na kuyatawala maisha yetu. Tutembee naye siku zote za maisha yetu. Yeye ndiye mlinzi wetu ambaye amezaliwa katika mioyo yetu.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii ya kusherehekea sikukuu ya Christmas ya mwaka wa 2023. Wito wangu kwenu, tuendelee kumtegemea na kumtumaini Kristo ambaye amezaliwa amekuja kwetu leo, ili tuishi naye katika maisha haya ambayo katika maisha tukiwa na huyu Kristo tuendelee kumpendeza Mungu na wanadamu, na maisha yetu yataendelea kuchanua. Tuendelee kumtumikia na kumtegemea Kristo katika maisha yetu yote.